Tuache unafiki, tuongee ukweli. Uko sehemu ambayo uko peke yako, unaona kichaka kinawaka lakini ni cha kijani na hakiungui. Utakimbia kutafuta msaada, maana kwanza utaanza na kukemea kwa jina la Yesu, shindwa. Unashangaa bado kinawaka. Damu ya Yesu, bado ndio kinaongeza moto kabisa. Ninakukemea kabisa, unashangaa bado ndio kinaongeza kabisa. Musa anasema nitakuja nione maono haya ni maono gani? Huwezi kunielewa hadi ya kukute. Mmefunga chuo, unasafiri, umejaza begi lako nguo, unataka kulinyanyua ili uondoke, unashangaa linatembea lenyewe, linajivuta tu namna hiyo. Utalikataa, sio langu hili, chukueni mabegi yenu. Musa ni jasiri, lakini pamoja na ujasiri wake, anapobishana na Mungu sana, Mungu anamuuliza swali moja, una nini mkononi? Kwa lugha nyingine, kila kitu unachokihitaji kipo. Nataka akili yako ifunguke utoke hapo. Siku utakapojua hili, ama nakwenda kukuambia, kila shida itakayokuja kwako utaikanyaga. Haleluya. Sijasema shida hazitakuja, zitakuja, lakini utazikanyaga. Sijasema kwamba changamoto hazitakuja, zitakuja, lakini utazikanyaga. Haleluya. Sisemi kwamba magonjwa hayatakuja, yatakuja, lakini utafanya nini? Utakanyaga. South Korea kuna wakati meli ilizama, wakahangaika kuokoa watu, wanahangaika ili waokoaji walichelewa, na kulikuwa kuna barafu. Wakakuta mwanaume mmoja barafu imemkamata, lakini bado ana uhai ndani yake. Watu wengine wote wamekufa. Sema hivi imekuwa kwaje? Wakamchukua haraka, wakampa huduma ya kwanza, wakampeleka hospitali. Yule jamaa alivyokuwa anahojiwa na vyombo vya South Korea, uliwezaje kupona kwenye barafu ya namna hii? Anasema, alijibu simple kabisa, nilikataa kufa. Unamaanisha nini? Anasema mawazo ya mauti yalikuja wakati naona wenzangu wanakata roho hapa, lakini mimi nikasema sifi, nimegoma, na shughuli nyingi za kufanya, huu sio muda wa kuondoka. Akagoma kabisa yule jamaa. Kwa hiyo kukataa kwako kulisaidia nini? Anasema niliamini waokoaji watanikuta nikiwa hai. Asema hiyo niliamini ndani ya moyo wangu kabisa. Akaulizwa, je, hakuna mashaka ambayo yalikuja? Anasema yalikuja, lakini sikukubali nitawale, nikayatawala mashaka. Niliamini watakuja. Sikiliza, soma kwa muda wako tu, mimi nakusomea kwa haraka haraka. Wewe andika, andika, hii itakusaidia. Kitabu cha Luka sura ya 9 fungu la kwanza, kuna maneno haya. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Wale thenashara akawaita. Jambo la kwanza akamwambia, ninawapa uwezo na mamlaka. Maana yake ni nini? Polisi aliyevaa uniform, umenisikia vizuri, ana mamlaka, lakini kama hana silaha, kama hana bastola, kama hana bunduki, uwezo hana. Lakini ili aweze kupewa uwezo na mamlaka, anatrainiwa, anajua sheria za nchi, anavaa uniform, alafu anakuwa na silaha. Kwa hiyo wakati huo sasa ana mamlaka ya kuambia, hey, wote msilete fujo hapa. Hayo ni mamlaka. Lakini mkimzidi inabidi atumie kitu gani? Uwezo alionao. Anaanza kutoa kama ni bunduki, kama ni bastola yake, anaanza kupiga risasi, akaonyesha kwamba he, kaa sawa sawa, nina cha moto kiko hapa. Na kuna wengine wakisikia tu ile inaanza kulia namna hii, wanaanza kuogopa, maana kwanza tangu azaliwe hajawahi kusikia mlio wa bunduki. Kuna Tu hata hapa tu hapa ikatokea tu ukamtolea tu bastola akamwambia iko hivi, akamwambia hey, rudisha, sitaki kuiona, rudisha, rudisha, rudisha. Inaweza ikafyatuka kwa bahati mbaya. Huenda hata haina kitu. Nataka leo nikufundishe baadhi ya kanuni za asili za kiroho ambazo ukizitumia mambo yako yatafunguka, na zipo kwenye Biblia. Tatizo ni kutokujua. Watu waliingia wakaiba pale Moshi wakati fulani, wakachukua vitu kwenye nyumba. Walivyochukua maliza, wale wezi walimwambia mwenye nyumba, lala kitandani. Jamaa akaenda akalala. Akamwambia usifungue macho na tunakumulika. Wakachukua tochi wakamulika machoni. Akijaribu kunyanyuka namna hii, wamemulika sio. Bas bas bas, akatulia hapo. Walichofanya ni nini? Wakati wamechukua kila kitu, walichukua stuli, wakaweka ile tochi, wakamulika macho ya yule jamaa, wakaondoka. Kila kifungua macho hivi anakuta tochi, anafumba macho haraka. Wapo. Wapo. Kila kifungua hivi na inabidi afunge macho. Kumbe jamaa waliondoka ni saa 12 asubuhi. Ndipo anasikia vitoto vyake vinaanza kuita sasa, baba, nataka kwenda shule sasa. Anatamani kuviambia kuna majambazi. Hata hivi hii tochi, fungua vizuri macho, kumbe imewekwa kwenye stuli. Kuna watu mko hapa, uwezo mmepewa, mamlaka mmepewa, lakini hujawahi kutumia. Yaani mpaka unaingia mbinguni utaanza kuona chumba cha baraka kimejaa, alafu kila ulichokuwa unakililia Mungu alishakupatia tayari. Na siku zote Yesu alikuwa anawafundisha kwa mifano ili waweze kumuelewa. Wakawa kwenye maji wakati fulani pamoja na Yesu, pakaanza kuvurugika, upepo kaanza kupiga, kila kitu hakiko sawa. Upepo unapiga, maji yanaingia mpaka ndani, kama wewe ulivyo na changamoto. Alafu Yesu amelala. Yesu analala wakati wa changamoto. Kuna mtu anatazama, mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, kuna vitu vidogo vidogo huna haja ya kumwamsha Yesu, ni saizi yako. Haleluya. Hivi yani kuna vipepo vinakusumbua ambavyo ukikaa hivi kuna Yesu ingilia kati, mpaka Yesu anasema sasa, mpaka haka. Kuna vitu una haja ya kumhangaisha. Wakaenda na mashaka sana. Aliyekwenda kumwamsha nadhani ni Petro, kwa sababu ndiye pekee alikuwa jasiri katika kumface Yesu katika wanafunzi wote. Yakobo alikuwa jasiri, lakini hakuwa na ujasiri wa kumface Yesu kama Petro. Petro pakitokea mjadala unajadili, kila mmoja anaogopa, nani atamwambia? Sema hamna. Efa, nenda. Subiri, mimi nitamwambia huyo. Mwalimu, sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata nini? Napiga picha Petro anaenda wakati Yesu amelala na koroma. Si kana kwamba Yesu hajui kwamba kuna upepo na maji yanaingia ndani. Maana huwezi kuniambia mtikisiko wote wa boti ule mpaka inatikisika eti Yesu hajui kinachoendelea. Anajua kinachoendelea, lakini anajua ni size yao. Sikia nikwambie, kuna vitu umeombea na unatarajia Yesu akujibu kwa wakati, na umeshangaa amenyamaza kimya. Si kana kwamba hasikii, lakini anajua ni size yako. Alikutrain ila wewe hutaki kutumia training. Unasema unamaanisha nini? Kuna tofauti kabisa kati ya kusoma na kuelimika. Guna hivyo hivyo. Yaani kuna watu wana vyeti hapa, lakini mwambie hebu twende tupambane na maisha, natafuta ajira na degree. Si ulisoma ukamaliza? Sasa sema hawajatoa ajira. Umesoma? Sema Umekosa cha kufanya kabisa? Sema sioni. Nasubiria matangazo ya ajira. Umesoma? Na kijana alikuja time pale ofisini, nilimchallenge hivi hivi, pastor niombee nipate ajira. Nikamuuliza ya nini? Sema ya ualimu. Umesoma? Sema eh. Level gani? Sema degree. Wapi? UDOM. Kwa hiyo sema Pastor, ajira. Nikamuuliza tena, umesoma? Sema hey. Level gani? Sema degree. Wapi? UDOM. Pastor, nimekuja tu niombe mtu wa Mungu nipate ajira. Nikarudia tena, umesoma? Akaona kama vile simuelewi, akaamua kuingia kwenye begi lake, akanitolea bahasha ina vyeti. Sema cheti hiki hapa kabisa, transcript, ona kabisa na GPA hapa. Nikavitazama, nikarudia tena, umeniambia umesoma? Pastor, na ushahidi nimekupa. Nikamwambia swali la pili, umeelimika? Pastor, nimesoma lugha. Ukaelimika kabisa? Mtu wa Mungu, Kiingereza niko vizuri. Nikamwambia mimi mbona sikuelewi? Wako watu wanajua Kiingereza sana lakini hawajaelimika. Sasa mtu wa Mungu, mbona umeniuliza mara nyingi? Nikamwambia sikutarajia msomi kama wewe mwenye digrii ya ualimu tena lugha, bado unataka uombewe upate ajira. Kwa nini? Kwenu wapi? Sitaki kupasema. Nikamwambia kule kwenu hakuna mwenye hata eka moja ya shamba. Akasema ipo. Umeshindwa kulima hata tangawizi. Sasa sijasoma kilimo. Hivi mmegundua matajiri wengi, napoongelea matajiri naongelea hawa kawaida, siongelei billionaires. Ama matajiri ambao tumewazoea hawa ambao mnakwenda kuwakopa hawa. Mmegundua kwamba wengi darasa la 7 na form 4. Nenda kajiulize ni kwa nini? Ni kwa sababu wale ni risk takers. Hawana analysis. Ila mtu aliyesoma degree ya ualimu, sijui ya nini, degree yake, ukimwambia nenda ukalime, anakuambia sijasoma kilimo. Eneo hili nataka wataalamu wachunguze udongo na aina ya mbegu kama inakubalika eneo hili. Nilikuwa namsikiza dada yangu hapa, alikuwa ana present mambo ya miradi. Tulikuwa kule nyuma na mchungaji Maseke. Nikamsikiliza, nikasema hiyo ni presentation ya kisomi. Kwamba tutalima kiasi kadhaa, miche kadhaa, tutavuna kiasi kadhaa, tutapata kiasi kadhaa. Mpe mtu darasa la 7, hana mpango na hiyo analysis ya kwako. Anakuambia hii kitu inalipa, tujaribu. Sikia, kama elimu ulio nayo haijakusaidia kujikwamua katika swala zima la kiuchumi, hujaelimika. Kama bado unaomba, hujaelimika. Inatakiwa utoke hapo ulipo, ulichonacho mkononi ukitumie. Yesu akaamka. Alivyoamka tu namna ile, upepo bado unapiga, akautazama akasema, hey, upepo tulia. Afu akageukia akamwambia, nitakuwa nanyi hadi lini? Yaani kwa lugha nyingine, kila siku mimi niko hapa mitihani zero. Nimejitahidi kuwafundisha kila siku inakuja nini? Zero. Nitakuwa nanyi hadi lini? Sasa sikia kidogo. Sikiliza hii. Anasema aliwapa uwezo. Anasema vizuri, na mamlaka. Anasema juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Na Biblia inaitwa Amplified Bible inasema hivi. Now Jesus called together the 12 disciples and gave them the right to exercise power and authority over all the demons to heal disease, Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru, hakuna hata kimoja. Namba moja, kwa nini watu wengi hawaoni matokeo? Jambo la kwanza, hawajatumia uwezo waliopewa. Yaani mpaka unaingia kaburini hujatumia malaika wa reserve. Yaani mpaka unakufa hivi unazikwa, kuna jeshi la malaika waliandaliwa special kwa ajili ya ada, hawakutumika. Maana ulikuwa unateseka mwenyewe. Kuna malaika waliandaliwa special kwa ajili ya kuletea uponyaji, mpaka unaondoka mwili umejaa chemical. Wanarudisha majeshi, wanaulizwa, nipeni taarifa ya fulani bin fulani ambaye amekufa hivi karibuni. Wanasema tumekaa naye miaka yote tangu azaliwe mpaka anakufa, hajawahi kututumia. Ila malaika waliotumika sana ambao wanateseka wasema, sisi baba tulitumika. Sema ni malaika yupi? Asema mimi yule wa chakula nilitumika. Nilitumika kuhakikisha hapaliwi akila. Sasa mimi nilitumika. Mwingine anasema mimi ni yule wa kumwepushia boda boda baba. Kila kikatiza nilikuwa naepusha boda. Nyie wengine wa ziada sema hakuna chochote. Mpaka anakufa hakuna chochote. Nataka nikwambie hapo ulipo kila kitu umepewa. Sikia, ikitokea hapa sasa hivi ukapata mshtuko mkubwa unapoteza fahamu. Kweli si kweli? Naongea na watu wana binadamu. Ikitokea ghafla mshtuko mkubwa, kuna baadhi wanapoteza fahamu. Kweli si kweli? Una habari kibiolojia, kupoteza fahamu ni baraka. Yaani mwili unakata mawasiliano yote, una shut down kila kitu. Unasema tunahitaji sasa nishati itumike katika kumuokoa tu asife. Kwa hiyo anasema nishati ya kwenda kwenye miguu kata. Unashangaa mtu. Nishati ya kwenda kwenye mikono kata. Ile ambayo inashikilia misuli ya hapa pote kata. Nguvu inaika. Na ile ya kutambua tambua vitu endelee kuogopa kata, alale usingizi. Unashangaa tu mtu ametulia tu. Mkigeuza hivi, kumbe ni baraka. Ili asije akaondoka kabla ya wakati wake. Kila kitu kimeandaliwa tayari tayari. Ikatokea umelala kitandani pale, mtu akaja tu ananyata taratibu, wala hakushtui, akanyata taratibu, akasimama pale pale ulipo, utaamka tu. Kuna antena ziko hapo zinaangalia tu. Zenyewe umelala lakini zenyewe ziko macho. Hasa watu walivyo ajabu, badala ya kumtukuza Mungu, anasema yani wakaingia. Walivyoingia tu machale akanicheza nikaamka. Wewe mtu wa Mungu unaona machale wewe. Kila kitu unachokihitaji kimewekwa kwako. Lazima uelewe ya kwamba umepewa kila kitu. Na ukitaka ili ufanikiwe kwenye maisha yako likae vizuri, kila ukiamka asubuhi, acha kukiri kushindwa. Tamka maneno haya: siku ni hii aliyoifanya Bwana, nitashangilia na kufurahia. Kila kitu chema ni changu. Bwana asifiwe. Shuka pale, unaanza kutembea taratibu. Naingia darasani pale, mwalimu anafundisha. Akili kanakuja kinakwambia, huyu mwalimu Kiingereza chake anang'ata, utamuelewa kweli? Sema moyoni mwako, nimeumbwa kuelewa na nitaelewa. Katika maneno 20 nitakayoongea, nitaokota yanayotosha. Tena iambie akili, nitaelewa yale tu yanayofaa. Haya mengine yasiyofaa nitamsikia aking'ata. Namba 2, kwa nini watu wengi hawafanikiwi katika hili? Hawajui namna ya kutumia kanuni, ambayo ndio nitamalizia hapo sasa, ili baada ya hapo ukaifanyie mazoezi. Hawajui namna ya kutumia kanuni. Nitazame hapo. Hii nayo kwenda kuuliza hili swali, usione aibu kulijibu. Wangapi hapo walipojifunza kuendesha baskeli hawakuanguka? Anasema mimi nilipoanza kujifunza sikuwahi kuanguka. Halo. Nyosha tu. Yaani ulivyojifunza ili hujawahi kuanguka moja kwa moja. Huyu bwana mmoja. Wangapi wanasema nilipojifunza nilianguka?
Walio wengi eh? Sasa sikiliza nikwambie hii. Unajua kinachofanya baskeli iende ni nini? Fizikia. Ni gravity force. Iko sawa sawa? Hii iko deep. Naomba akili yako ifunguke hapa kidogo. Unapoendesha baskeli kuna negative na positive. Kinachofanya uanguke ni kutokubalansisha. Itakupeleka upande huu utaanguka. Itakupeleka huko pia utaanguka. Lakini jinsi unavyoendelea kufanya mazoezi, unajua kubalansisha kati ya negative na nini? Na positive, ili uzalishe umeme. Haleluya. Namba mbili, kinachofanya mtu aanguke anayejifunza baskeli ni nini? Ni kuangalia baskeli. Anapoendesha, badala ya kuangalia mbele, anaangalia kitu gani? Baskeli. Kwa unavyoangalia unachukuliwa na kizunguzungu, unajikuta unaanguka. Lakini mwalimu mzuri anakuambia kanyaga pedo vizuri, kazi yako ni kuangalia wapi? Mbele. Wewe kazi yako ni kuangalia mbele. Na mwalimu mzuri atakushikia baskeli kwa mara ya kwanza, mtaenda taratibu, na kuna saa atakuachia, anakuachia, unaanguka, unajaribu tena. Mwalimu anayekucheka hawezi kusaidia. Mwalimu mzuri anakutia moyo. Sasa awamu hii niliwahi kuona jamaa alikuwa mwoga sana kujifunza baskeli. Wakahangaika nayo, kahangaika nayo kabisa. Huyu ambaye anamfundisha anambia dawa ni moja ndugu yangu, usihangaike sana. Mshike, usukume taratibu aende hivi. Lakini ifike mahali mwachie. Akanambia hataanguka, akamwambia ndivyo inavyotakiwa. Akaanza mara ya kwanza na woga woga, akamwambia unakosea, twende kwenye mteremko. Kwa hiyo wakaenda wakafika kwenye mteremko hapo, akamwachia. Ile amemwachia, tulikubaliana wengine ambao tuko pembeni, kazi yetu ni kusema endelea kushikilia. Kwa yule akaamini kwamba ameshikiliwa, kumbe aliachiwa zamani. Baadaye kabisa achia, aliposikia neno achia, mwisho wakati ameanguka tunakuja kumsimulia, tunamwambia unajua uliachiwa muda mrefu, uliweza kutembea. Isikie, zipo kanuni kwenye maisha ukizitumia ni nyingi, na leo nitagusa tu mbili niondoke hapa. Ukizitumia ukajua kuzitumia, utabalansisha mambo yataenda kabisa bila shida yoyote. Haleluya. Kuna kijana mmoja nafikiri nitamposti leo au kesho, aliwahi kufungwa kama sijakosea mara 3 jela, lakini leo ni jaji mdogo kuliko majaji wote nchini Marekani. Alifungwa, jamaa amefungwa, amekosea akafungwa. Mwanaume akasema kuna siku nitakuwa jaji tu, na mimi nitahukumu watu. Akakosea akafungwa mara ya pili, nitakuwa jaji tu siku moja. Mpaka hivi tunavyoongea ni jaji mdogo. Sasa sikia nikwambie hizi kanuni zilivyo. Kanuni ya kwanza, chunga unachokisema. Nimesemaje? Nimesemaje? Chunga unachokisema. Hiyo ndio kanuni ya kwanza kabisa, na kusomea mafungu kwa haraka haraka. Anasema Mithali 18:20, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mimi nitafeli tu mtihani huu, sitoboi. Utapata tu. Utakula, utashiba, utashiba failure. Sapu za kutosha zinakungoja. Lakini siku ukiamka usema mimi nimezaliwa kuwa mshindi na nitafanikiwa. Kanuni ya kwanza inakwambia kwa kutamka hivyo, nguvu ya Mungu uliyopewa ndani yako, malaika wanaokuzunguka wanaanza kutafuta kila namna ya kufanya ufanikiwe. Haleluya. Chunga mdomo wako, maana utakula kila unachokitamka. Unakuta unaweza kuambia wewe ni kati ya watu ambao boom haijaingia. Nasema nimekwisha. Umekwisha, umekwisha. Na mimi nakwambia si umekubali, umekwisha. Mambo hayataenda mpaka useme mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Badilisha mdomo wako. Mdomo wako uwe unatamka baraka badala ya laana.
Sisi ukoo wetu, ukoo wenu na nini? Hakuna anayetoboa, sawa? Si ndivyo unavyotaka hivyo, ndivyo itakavyokuwa. Sikiliza kanuni hii, Isaya 57:19. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake aliye mbali na kwake aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Sasa mimi nayaumba. Sikia sasa nikwambie, katika haya machache ambayo nimesema hapa, sikiliza hili, badilisha mtazamo wako, acha kujilaani, anza kujibariki, kubali ushindi. Yesu anasema katika mdomo wako kuna nguvu unayo tayari, itumie kwa usahihi. Elisha alikuja na nguvu aliyokuwa nayo, akashindwa kuitumia kwa usahihi. Maana alimbana Elia, akamwambia wewe unaenda ndio, lakini cha msingi ni nini? Nipatie roho yako mara ngapi? Akamwambia ukiniona tu nikienda umepata. Ukimwambia Elisha angalia pembeni, hawezi kuangalia. Kila saa anatazama. Akiona tu kama kuna kaupepo kanakuja, anasema huenda anachukuliwa, ngoja nimuone. Ikatokea tu pale saa ile, wakati anachukuliwa macho yake akamwona, sema nimekuona. Wakati ameenda, ile nguo ikashuka, ikashuka, ikashuka. Ni uwezo ukashuka. Uwezo ulivyoshuka, akaishika ile nguo, akaikamata, akatembea nayo, akafika kwenye maji. Ishara ya kwanza, akapiga yale maji, akagawanyika, akavuka. Alipovuka tu, ana kipara chake. Yaani pamoja na uwezo alio nao. Sikiliza vizuri. Kama alikuwa hataki kipara, angetumia uwezo alio nao kuotesha. Lakini akafika, watoto wakaanza kumtania. Paa, wewe mwenye upaa. Paa, wewe mwenye upaa. Kana kwamba anatazama, hivi mnaelewa nina nini? Ninayo nguvu ya Elia mara ngapi? Akaagiza dubu akawararua. Siku moja wanafunzi wa Yesu na hivyo hivyo wanapita Samaria. Samaria ikagoma kumpokea Yesu. Alikuwepo ni Yohana, wana wa Zebedayo wenye maneno mengi sana, na ndugu zake. Ile wanapita, jamani mpokeeni Yesu, asema hatumtaki. Jamaa akawahi fasta kwa Yesu, akamwambia mwalimu, tuagize moto wachome kama Elia alivyoagiza. Yesu akamgeukia akamwambia, hamjui roho mlio nayo. Yaani nimewapa hizi nguvu sio ili mwanze kuadhibu watu, bali watu waokolewe. Ndio maana Yesu aliwakataza akamwambia, msije mkatoka kwenda kuhubiri mpaka mpokee nguvu, badiliko la kitabia. Maana mkitoka na hii, mkikuta kijana hata amevaa mlegezo tu, mtaamuru. Amuru kiuno kishuke kielekee suruali ilipo. Nenda kawaangalia hawa jamaa walinyoosha watu. Siku moja tu alikuja mwingine mbele ya Petro, ya Paulo hapo, mchawi mmoja akajidai naye anafanya miujiza na nini na nini. Alitamkiwa neno akaambia, upofu utakuwa kwako, utaliona jua. Saa ile ile pale pale. Hii nguvu mlio nayo ni kubwa. Badala ya kuitumia kuleta madhara, itumie kuleta baraka. Una habari kwamba kila utakachokiamua ukakusudia moyoni mwako na ukaamini, hata kama ni kibaya kitatokea. Unasema pastor, unamaanisha? Namaanisha hivi hivi, hata kama ni kibaya kitatokea. Huo ndio ukweli wake. Kama we ni mbishi, nenda kasome Mwanzo kwa muda wako, sura ya 10 na 11 kwa muda wako. Sasa hivi achana nayo. Kuna ndume ziliamua kwenda kinyume na Mungu. Mungu akakiri akasema, hawa sasa hivi wasipozuiliwa inatokea. Jamaa tu aliamua akasema tutajenga mnara tumfikie Mungu kwa aliko. Kuna gravity force anasema tunajua. Tutaenda kinyume nayo mpaka tunafika. Mungu akamwambia kuna jamaa wanajenga hapo. Mpango wao wakufikie. Akasema wameamua Lugha yao ni moja ndio. Wana makusudio Ngoja nikashuhudie mnara. Hakuna nyumba iliyowahi kujengwa ambayo Mungu alishuka kushuhudia isipokuwa hiyo. Mungu akashuka akaiona akasema, tazama watu hawa lugha yao ni moja, semi moja. Wasipozuiliwa hili inatokea. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Huenda Mungu angeshtukia kuna jamaa wanaezeka chini ya miguu yake. Mungu akasema dawa hapa ni nini?
Ni kuwachanganya. Kwa nguvu zake akaamua kukliki kwenye ubongo wao. Na usoma psychology mnanielewa. Pale kasehemu kanakohusika na lugha, Mungu akakatwist tu tu tu. Huyu na huyu zikamachi, yule na yule zikamachi, huyu na huyu zinamachi. Fundi kule juu anasema leta udongo, jamaa linapanda na maji. Hivi wewe nilikuambiaje? Aliyesikia wakaelewana, wakaenda wangapi? Wawili wawili. Hii nguvu badala ya kuitumia kwa hasara, itumie kwa faida. Haleluya. Itumie kwa baraka. Anza kujibariki. Kuna energy hatuwezi kuiona, kuna nguvu hatuwezi kuiona, ambayo kila unachojitamkia wewe kinakwenda kuwa. Biblia inasema unayoyatamka yawe ni maneno mazuri yanayomfaa msikiaji. Msikiaji wa kwanza ni wewe. Jamaa akasema tuagize moto, anasema haiwezekani, roho mlio nayo si ya kawaida. Walipoanza kutambua nguvu waliokuwa nayo, siku moja Yesu ameshaondoka, wanatembea wakakuta mtu nje mlemavu tangu kuzaliwa. Alipomtazama tu hivi, kuna mahali Petro alikosea hapa hapa, na unisikilize hapa, na usikosee hapa. Yule bwana anasema naomba, naomba, akasema sina fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Ghafla nguvu zikaanza kuingia kwenye miguu yake, kaanza kusikia kuna nguvu, jamaa akaanza kunyanyuka, akanyanyuka, akanyanyuka, akaingia mpaka ndani. Unasema pastor, alikosea wapi hapo? Kuna sehemu alipata, kuna sehemu alikosea. Aliyokosea ni hii, sina fedha wala. Amesahau kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Usije ukakubali kujitamkia kuishiwa. Nitoe buku hapo, sina. Najua kuna mtu anaitazama anasema, mchungaji, unamaanisha kweli mtu wa Mungu kama Petro anaweza akakosea mahali? Nenda kawatazame wote wa wanafunzi wa Yesu. Aliyetambua nguvu aliondoka kwa staili tofauti. Yohana alitambua Mungu ni pendo na anazungukwa na upendo. Yaani Yohana angekuwepo hapa akasikia kale kawimbo kale kanasema huku na huku kama mawingu, upendo wa Yesu unafanya nini? Ndio wimbo angeuchagua, sema huo ndio nautaka.